Ni marudio. Kwa hiyo sasa wao wameona pointi moja, tusherekee kwa staili hii. Wana haki brother, wala tusiwapangie. Yanga kile kitu alichokifanya jana, umeona kuuza ile chenga, umeona alopiga Allan Okello.
Hiyo sijaelekea huko Miraji. Hiyo nataka kuambia kwamba kuna namna kama utabiri wako wa Uingereza unaanza kukamilika.
Chagamba wewe bado janja. Wewe bado janja. Wewe ni Chagamba. Chagamba Yanga Jonas Mkude usijisaulishe. Yanga waliingia Benjamin Mkapa. Baada ya kuingia Benjamin Mkapa wakakuta kwenye vyumba vyao kuna hali ambayo ilikuwa sio mzuri. Elewa. Yaani kukemea tu hata kwa Samjo kitendo kilichofanyika pale. Hatua mwisho baadhi ya viongozi wa Yanga wanajisifu kwa kitendo walichokifanya. Wanalita jumba la dhahabu.
Wacha. Na ili kweli kabisa.
Yuko sahihi kwa sababu kama wao wameweza kuuza shilingi 5,000 chenga ya Okello, hiyo inashindikana vipi?
Ndio maana nikakwambia Arsenal kwa hii michezo iliyobaki Man City atoboi. Umeona? Sasa upo mchezo mmoja anakuja kufungwa. Twende tukajifunze katika sehemu ambayo ulotokea wewe, kwa sababu Yanga ndio imemtangaza injinia duniani.
Ndio.
Chama cha soka ndio kimemtangaza, nataka lile goli liwe mali yao. Sijui umeelewa?
Walitunze kumbukumbu.
Mnawahitaji wale
documentary.
Watu wa document. Sisi ndo tunauza hivyo na mpaka sasa hivi bilioni 500.
Unahisi kwa nini wao wameamua kuuza 5,000?
So ameona hata Tuisila Kisinda kashafanya sana. Na katika ile issue ambayo Allan Okello hatuwezi Yanga kuwapangia kwenye furaha yao.
Inauzwa 5,000.
Wao wamechagua bei, umeona, na wamechagua kitu ambacho cha kukiuza. Hapo bado hatujauza sekunde alizosimama Chama juu.
Bado hamjauza.
Sekunde na Yanga kama umesingiziwa afu mzee wa Jambia hana ushahidi wa kujitosheleza akakurupuka. Chagamba, Kuna somo litatoka kwa hawa wachambuzi.
Kuna somo pia.
Mbili, usiangalie Yanga kutoka nyuma kwenda mbele. Simba alishatoka nyuma kwenye goli 3 kwenda mbele, lakini mechi ilivyoisha sisi tulikuwa tuna furaha kuliko Yanga. Na tunaenda kunywa chai pale pale. Kiongozi, mechi imeisha, naingia kwenye tenti kwenda kuwapongeza wachezaji. Hakuwa mstari wa mbele. Kesho na kesho kutwa ataitumia ile picha. Kama dabi za Afrika nyingi miayusho zinakosa ladha kutokana hizi dabi zinachezwa kama ndondo kapo, afu achukue picha ile waliofanya wao aweke, afu yeye ipo mstari wa mbele.
Sasa naanza. Karibu sana Touchline kutoka stesheni pamoja na Che Guevara, mwenyekiti yuko kulia kwake, kushoto yuko ndugu yangu kutoka Mbagala na kikombe chake umekiona hicho. Usisahau ya kwamba Touchline ikinguruma huwa inawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, Engine Insurance. Hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya chombo chako cha moto, gari, pikipiki ama bajaji, lakini pia inapatikana bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya ukandarasi, bila kusahau inapatikana bima kwa ajili ya biashara yako. Wao wanapatikana makao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wao wote wanaopatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, unaweza kupata bima ya MJN kutoka kwao hapo. Tuko pia na Kauga Kazu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyo akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja, ambapo hapo mwanzo ulitambulika kama mtaa wa Raha Leo. Tuko pia na Nyororo Fashion ambao wanakupa jezi na t-shirt kali ambazo hata uzifue mara 100 hazipotezi ubora wa rangi wala ubora wa saizi yake. Kama ulinunua ikiwa medium itaendelea kuwa medium, na kama ulinunua nyekundu itaendelea kuwa nyekundu, na kama ilikuwa kijani itaendelea kuwa kijani. Hao ndio Nyororo Fashion wanaokupa mzigo wa jumla pamoja na rejareja, huku wao wakipatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo pamoja na Uhuru. Serenity Sauna wanaiboresha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi kwa kupitia huduma zao kama sauna, spa, massage pamoja na scrub, bila kusahau ya kwamba wana huduma ya kutoa taka mwili mwilini, lakini vile vile wana huduma ya kutoa sumu mwilini. Wao wanapatikana Tabata Kinyerezi hapa hapa jijini Dar es Salaam. KingBet wanakuambia beti na ushinde kifalme, huku ukumbuke ya kwamba utakapofungua akaunti yako mpya na KingBet unayo nafasi ya kujishindia shilingi 2000 ikiwa kama kianzio chako cha mkeka wako wa kwanza. Lakini utakapowekeza shilingi 1000 na kubashiri kwenye mikeka ama mchezo wa mpira wa miguu ama mpira wa kikapu, basi utaingia kwenye draw ya Butua Kubuku inayokuwezesha wewe kushinda vitu mbalimbali kama TV, bajaji, piki piki. Bajaji mara moja Che Guevara, kuna mtu mmoja aliniambia kwamba kuna muda mrefu sana sijakutaja ile neno kapteni, anasema kwamba anapenda ninavyoivuta ile kapteni kutoka Ubelgiji. Yani sio kapteni kutoka Ubelgiji, kapteni kutoka Ubelgiji. Anasema ni wiki sasa hajasikia nikiitaja. Nimemalizana na deni lako ndugu yangu. Wananongwa.
Hapana, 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 wanakumbusha.
Familia wananongwa.
Wanakumbusha.
Au itakuwa ndio mwenyewe alitoa jina lake.
Santemu anakuwa na Alosto.
Au ndio mwenyewe alitoa jina lake.
Inawezekana. Hilo jina limetoka kwa mwanangu Timos hilo, kapteni.
Kapteni mwenyewe.
Timos mwenyewe.
Ndio.
Timo.
Ndio.
Ndani ya Ubelgiji.
Hiyo Ubelgiji.
Hatari sana.
Bwana, mimi niwakumbushe wanafamilia ya kwamba bado tutaendelea kuwasisitiza ya kwamba kampeni ya kuwachangia watoto yatima iko wazi na tuliifungua mapema zaidi kumwezesha kila mmoja kushiriki aidha taratibu taratibu ama kwa mkupuo wa namna moja ama nyingine. Lakini ukumbuke nambari ya kuchangia ni 0769 43 49 67. Jina la usajili ni Miraji Hamisi mara moja. Hiyo ni M-Pesa kwa wale ambao wanatoka Ulaya na nje ya bara la Afrika. Afu hapa kwetu ni Vodacom. Usisahau ya kwamba lengo letu huwa linakuwa ni hili moja, wakati ligi inapokwenda kutamatika, tunakwenda kupeleka faraja kwa watoto wanaoishi mazingira magumu pamoja na watoto yatima. Kauli yetu mbiu ni moja ya kwamba kama mimi na wewe hatutomfikiria mtoto wa mwenzetu ambaye ametangulia mbele ya haki, sisi watoto wetu watafikiriwa na nani pale ambapo mimi na wewe hatutokuwa hapa kwenye malezi kwa watoto wetu? Nambari ya mchango ni 0769 43 49 67. Natamani kujua Miraji huko kinaendelea nini kwenye mchango.
Bwana Chagamba, hii mechi ya juzi ya Simba na Yanga imeleta maswali mengi sana kwenye huu mchango wetu.
ndio Ndio.
Matokeo ya Simba na Yanga watu wanayaleta mpaka kwenye mchango wetu. Jana kuna message ambazo nilizipokea baadhi ya wanafamilia ambazo sio mzuri. Na wanatakiwa kujua kama mimi vile vile ni binadamu. Na mimi vile vile nachukia.
Ndio.
Ndio. Cha mchango. Umeona? Mimi mwenyewe namuomba Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi kwenye mambo yangu.
Ndio.
Mimi na harakati zangu Chagamba. Ushanelewa?
Ndio.
Ukiacha huu mchango unataka kuniambia mimi maisha yangu hayaendi?
Yanaendelea.
Yanakwenda. Sasa kuna kipindi lazima tuheshimiane. Sio, unanielewa? Wanafamilia tunaenda pamoja. Wanaona walichokitoa na kinachofanyika. Sasa kuna kipindi inabidi tuheshimiane. Ushanelewa? Matokeo ya Simba na Yanga yasije kwenye huu mchango. Huu mchango tunachangisha, mona, kwa wanafamilia wote. Na wanafamilia tumegawanyika sehemu mbalimbali kikabila, mona, mona, kupenda vilabu vyetu.
tofauti, kidini,
Tumegawanyika tofauti tofauti. Na kuna wengine wameingia kwenye mchango wala hawahusiki na mpira.
Ni kweli.
Sasa jana kuna message ambazo za miayusho, umeona, unakuta mtu anakukosoa kwenye swala la mpira. Na wewe unajaribu kumrekebisha, kwa nini niliongea hivi? Alafu unakuta baada ya kuona kama tayari ushamzidi, umeona, kuijibu ile hoja, mtu anakuletea habari za mchango.
Utauchanganya mchango pamoja na mambo ya mapenzi ya mpira. Ni vitu viwili tofauti. Ni kitu ambacho tunataka tukifanye kama wanajamii wengine wanavyokifanya. Kuichanganya pamoja na matokeo ya mpira litakuwa ni kosa kubwa sana. Umeumizwa na mpira wako na matokeo yako, hayo kaa nayo pembeni. Hujisikii kuchangia, hatukulazimishi. Linaweza likafanikiwa usiposhiriki, linaweza likafanikiwa ukishiriki. Kwa hautobadilisha kitu chochote, ila kuchanganya mchango pamoja na jambo lako wewe binafsi la kuupenda mpira ama vinginevyo. Utusamehe sana kwa hilo, sisi ni kama wajumbe tu. Miraji, jana bwana watani wako Young African kwanza wamekunywa chai. Chai. Sio supu, chai. Hapana chai. Alafu Makawila alikuwepo kwenye chai.
Makawila alikuwepo kwenye chai. Ana haki ya kwenda.
Ndio.
Kwa sababu yeye ni mwanafamilia.
Ndio.
Na huu ni wakati wake.
Ndio.
Kwa hiyo ana haki ya kwenda kwa sababu watu waliokwenda pale wameitwa, ndo tunarudi pale pale, ukihitajika Utaitwa.
utaitwa.
Kwa hiyo Makawila kahitajika, kaitwa. Kwa hiyo unapoitwa na watu ambao walokuzidi, Chagamba, unapokwenda kuna vitu vingi unaenda kujifunza. Kwa hiyo mimi nimependa Makawila kwenda kwenye klabu yake kuitikia wito.
Chai.
Ehe. Chagamba, hilo swala la chai umeona linakuja baada. Cha kwanza kahitajika. Umeona kufika pale ndo kakuta kidogo kuna riziki, si ndio? Baada ya chai kuna kikao cha familia kimeenda. Umeona vipo ambavyo vivi sisi tumeviona na vipo ambavyo sisi hatujaviona. Chagamba, unajua kila jambo na wakati wake.
Ndio.
Umeona? Kila jambo
na wakati wake.
Chagamba, kulikuwa kuna mashabiki wakubwa sana wa hivi vilabu viwili. Chagamba washapita na sasa hivi wanaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo unapomzungumzia Makawila, unapomzungumzia Miraji Mara Moja, Godi Yanga, unapomzungumzia Blazangu Kisugu, GB, sijui Dr. Mo, Chagamba, tafsiri ndio wakati wetu. Na sisi tutapita.
Watakuja na wengine.
Watakuja wengine. Tutaheshimu ni wakati wao. Kikubwa tunachokilinda sisi baada ya kupita, nini thamani yetu?
Yaani ile chai ilikuwa
Subiri Chagamba, nini thamani yetu?
Ndio.
Wapo wachambuzi wakubwa. Umeona? Wametoa ulisi kwa vijana. Sasa hivi wanaingia studio, yani kwenda Kwenda kutoa tu mapande madogo madogo kwa hawa vijana, lakini ukija kuangalia unakuta wakati wao umeona ulishapita, lakini wanaendelea kuendelea kutoa darasa.
Anamega tu.
Mmoja wapo Jemedari Saidi, umeona Saleh Jembe, umeona Shaffih Dauda, umeona Digala, sijui unanielewa, au Chagamba kina Dr. Liki, umeona Haji Manara, ni wachambuzi wakubwa sana, lakini kuna kipindi wanakubali hata kama wapo mastudio, ni wakati wao. Umeona, wanaona kabisa ni wakati wao umefanyaje, umepita, lakini wanaendelea kuwepo, wanaendelea kutoa kidogo masomo. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho cha Ally Kamwe, hiki ni kipindi ambacho cha Ahmed Ally. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo wanavyoviandaa ni wakati wao. Wewe ukitafsiri ni ushamba, umeona, wewe ndio utaonekana ni mshamba, kwa sababu Chagamba haiwezekani mtu umchagulie furaha yake jinsi anavyohitaji yeye kusherehekea.
Yaani unamchagulia sherekee vipi?
Yanga wamechagua furaha yao kuisherehekea vile kwa sababu pointi moja kwao ilikuwa mzuri, pointi tatu ilikuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo wamekosa tatu, wamepata moja. Umeona, alhamdulillah, wanaona kabisa michezo iliyobaki mbele tofauti na uwajuzi. Tuna uhakika sasa, umeona, kutetea taji letu. Kwa hiyo tunajipongeza vipi? Tunajipongeza 1 2 3. Kwani Chagamba sisi tunakula goli 5. Si raundi ya kwanza ya ligi.
Ilikuwa raundi ya kwanza.
Yanga pale si alifanya sherehe, wamechinja mang'ombe, watu wamekula masupu, wamebandika picha mtaani.
Supu.
Ni utani ambao uliokuwa salama. Kwa hiyo swala la kusherekea kwa kile ambacho walichokipata, Chagamba sio sisi tuwapangie. Ni wao wenyewe ndio wanatakiwa kujipangia. Mimi naye tunatakiwa tuulize ni salama? Kama ni salama, wapo eneo lao, ni sherehe zao, wamealikana wao wenyewe.
Ile ilikuwa salama, afu nyumbani.
Sisi Chagamba si tukunje kwa kipi? Tuseme ni ushamba?
Yaani wamealikana wao. Mimi ambacho niko nakwambia ni kwamba ni ile mbili mbili ndio chai.
Nimeona Chagamba, maisha ni kuchagua, lile ni chaguo lao. Kama 2-2 pointi moja kwao ni sawa. Kwani Chagamba, mimi nikuulize kitu kimoja, matumaini yetu sisi Simba kwenye ule mchezo ni nini?
Ndio. Ushindi.
Umeona, maana yake sisi tungeshinda, sisi tungefufua imani ya kugombania kombe, si ndio? Tungeondoa Losto Yanga kutufunga mara nyingi kwenye ligi, si ndio?
Ndio.
Na tungepata furaha zaidi ya kombe.
Ndio.
Sasa Chagamba imeshindikana. Kwani sisi suluhu, kwani pointi kapata Yanga peke yake?
Mmegawana.
Sisi tumepata, mbona sisi tumehuzunika?
Kwa sababu yalikuwa hayakuwa malengo yenu.
Chagamba, usiangalie 2-2, usiangalie Yanga kutoka nyuma kwenda mbele. Simba alishatoka nyuma kwenye goli 3 kwenda mbele, lakini mechi ilivyoisha sisi tulikuwa tuna furaha kuliko Yanga, wakati kila mtu aligawana pointi.
Yaani ilikuwa kama ile juzi.
Na msimu huo Yanga alikuwa bingwa, lakini mbona sisi tulikuwa tuna furaha? Kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa hatukiamini na iko kitu kwetu sisi wala haikuwa malengo yetu. Sisi malengo yetu bwana Chagamba, umeona, yalikuwa kwenda kumfunga Yanga. Lakini tumekuja pale tumeona Yanga kaenda kutufanyia surprise mpaka half time kashatupa 3. Sasa malengo ya kumfunga yashaondoka. Malengo yalikuwepo vipi?
Mnaanza kugombana sasa, turudishe basi hata hizi.
Turudishe. Mungu katushikia tukarudisha. Kwa hiyo ile ni furaha yao. Usiangalie 2-2, usiangalie katoka nyuma kaenda mbele, wewe utaonekana mshamba kwa sababu Chagamba hivi vitu vishatokea sana Simba na Yanga.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo haya yanakuwa kama ni marudio.
Marudio.
Kwa hiyo sasa wao wameona pointi moja, tusherekee kwa staili hii. Wana haki brother, wala tusiwapangie.
Pointi moja. Pointi moja.
Tunatakiwa tuangalie katika zile speech zao wanazoziongea. Umeona, baada ya kunywa chai, baada ya kufanya kikao chao cha faragha. Sasa kile kikao ambacho wanatujumuisha mpaka sisi.
Imeletwa chai.
Maana yake Chagamba, kama Goma umemwita mwandishi wa habari, umefanya press yako, Chagamba kaipeleka, maana yake mara moja inamuhusu. Ndio maana Chagamba umemwita.
Imepelekwa yote.
Sasa sisi tunataka tuangalie baada ya chai ile aliyopandisha Chagamba pale kuna maneno ambayo ni sahihi.
Yapo mengi yalizungumzwa baada ya chai.
Tunaelewa?
Ila natamani kusikia kwamba kipi ambacho kiliwagusa sana nyie.
Kutugusa sana sisi. Unajua bwana Chagamba, ndo tunarudi pale pale.
Ndio.
Maisha ni kuchagua.
Sawa.
Alafu kila kitu kina wakati wake. Yanga kile kitu alichokifanya jana, umeona, kuuza ile chenga, umeona alopiga Alani Okello.
Hiyo sijaelekea huko Miraji. Hiyo mimi nimeuliza kile kilichozungumzwa. Achana na ile kuuza video ile. Ile video sikuwa nauza buku 5,000 ile.
Ndio.
5,000 ile video ilikuwa nauza.
Imeuzwa 5,000.
Ile funga sha twende ile. Lakini naikumbuka.
Naikumbuka.
Funga sha twende ile.
Naikumbuka.
Kuna mmezungumziwa nyie, wamezungumziwa wachambuzi fulani kwamba wana siku hizi tatu waombe msamaha, sivyo?
3. Ndio.
Kisutu. Wewe haumo.
Tunasubiri Chagamba, tunasubiri kwa sababu Chagamba ukienda kwenye hiyo mada ya wachambuzi, mimi naye tunasubiri majibu.
Ndio.
Umeona? Tunaangalia nani mwenye haki.
Ndio.
Umeona? Je, mzee wa Jambia, umeona anachokisimamia? Umeona?
Ana uhakika nacho kitampeleka kweli?
Ana uhakika nacho? Maana yake ana ushahidi wa kujitosheleza.
Ndio.
Kama una ushahidi wa kujitosheleza, kuna somo atatoa.
Ndio.
Umeona? Yanga Kama umesingiziwa afu mzee wa Jambia hana ushahidi wa kujitosheleza akakurupuka, Chagamba, kuna somo litatoka kwa hawa wachambuzi.
Kuna somo pia. Ndio.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo hilo tunalisubiri.
Ndio.
Tunaweka huko 50, tunaweka huko 50. Tunasubiri majibu yake. Ndani ya siku 3 nini kitaendelea? Sijui unanielewa Chagamba?
Ndio. Ndio, leo ya kwanza hii.
Leo ya kwanza. Kwa hiyo tunasubiri nini kitachoendelea.
Ndio. Kisutu kweli?
Kisutu kweli au goma linaisha juu kwa juu kama tulivyozoea? Kwa sababu mambo mengi tunazoea naisha juu kwa juu. Umenielewa mwanangu?
Ndio.
Kwa hiyo tunalisubiri. Kwa hiyo umeona katika ile issue ambayo Allan Okello hatuwezi Yanga kuwapangia kwenye furaha yao.
Inauzwa 5,000.
Wao wamechagua bei, umeona, na wamechagua kitu ambacho cha kukiuza alichokifanya mchezaji wao, umeona, kwa wao ni kizuri ni kile. Sisi tunakubali kwa sababu Chagamba usimpangie mtu, umeona, furaha yake isherekee vipi, si ndio?
Funga shatwende hiyo.
Wewe bidhaa yake aiuze vipi?
Na bidhaa yake aiuzeje?
Kwa sababu ile ni haki yake, wala havunji sheria, si ya kwake.
Si ya kwake? Ndio.
Sisi ndio tunakubali, kwa sababu hata sisi mpaka sasa hivi Chagamba kuna makampuni ambayo yanaandaa hizi document, mnahitaji zile documentary, makampuni takribani 7 makubwa duniani, sijui unanielewa.
Documentary. Ndio.
Unajua haya matukio ambayo haya makampuni wanayoandaa, unaweza ukalikuta tukio limefanyika mwaka 1950 au mwaka 1930 mpaka leo hii linaishi, alafu naliona kama limefanyika jana.
Ndio.
Sasa ile wanachoandaa kile kitu mara nyingi wanakuwaga kuna sehemu wananunua.
Ndio.
Wakishanunua wao ndo wanakopa kwenye miliki yao. Sasa wewe ukihitaji lazima ukachangie kule. Sasa ukishachangia kule wao ndo wanaingiza kipato kwa kile walichokitoa.
Yaani wale kwa kifupi kazi yao ni kutunza kumbukumbu ama historia ya kitu.
Kutunza kumbukumbu au ya kitu, kwa sababu anajua kabisa labda hiki miaka mbele, kwa sababu wapo wanyama sasa hivi wamepotea.
Kinaweza kikapotea labda.
Umeona? Lakini ukiona kwenye ile video mpaka unasema ah, kumbe huyu alikuwepo, lakini sasa hivi humpati.
Kumbe huyo alikuwepo. Ndio. Ndio.
Sasa lile goli la Chama, goli la Chama, si ndio?
Ndio.
Mimi nilivyotaja mita 120, watu wameenda kupima wakaja kugundua kumbe Chama alisimama juu kwa mita 7.
Sio 120.
Sio 120, mita 7.
Ndio. Kwenda juu.
Sasa wale watu ambao wanaandaa hivyo vitu, makampuni takriban 7 mpaka 8, si ndio? Mpaka sasa hivi wapo kwenye maongezi kushindana katika idadi ya pesa kununua lile goli, kwa sababu wanajua lile goli la Chama Chagamba inawezekana tukapita kama miaka 20 lisipigwe goli kama lile. Sasa wakina Abduli hawa wanavyokuja, lile goli itakuwa mali ya nani? Sasa watu wanataka lile goli liwe mali yao. Sijui umeelewa?
Walitunze kumbukumbu.
Mnawahitaji wale
Documentary hizo.
watu wa documentary wanataka lile goli liwe mali yao.
Ndio.
Sasa makampuni takriban 7 8. Sasa katika bajeti walioweka wao na bajeti walioweka Simba, yani nazungumzia kwenye swala la pesa la dau, ndio watu wanashindana.
Ndio. Ndio.
Simba wamesemaje? Kila mita moja wanauza kwa bilioni 100.
Bilioni 100.
Chama sikaenda mita 7. Yaani wewe kama umeenda kupanga kwenye gorofa vile unapangishwa kwa siku ya mita. Wewe umbishi wewe. Wewe vipi?
Ngoja kwanza. Wewe unakubaliana na hili kweli kabisa kabisa?
Yuko sahihi kwa sababu kama wao wameweza kuuza shilingi 5,000 chenga ya Okello, hiyo inashindikana vipi?
Allan Okello. Baba, huyu anasemaje?
Sio kwamba hayo
Kama wameweza kuiuza chenga ya Allan Okello 5,000, kwa nini nyie msiuze bilioni?
Wajua janja mbishi sana mdogo wangu. Ujanja mbishi sana. Wajua ujanja mbishi eh? Chagamba. Chagamba.
La?
Viongozi wa Simba hapo Uswizi.
Sasa hivi.
Wameitwa, wametumiwa ndege ya kukodi.
Yaani Miraji ngoja.
Watu wakubwa, makampuni makubwa wanashindana kuwekeza mzigo.
Miraji.
Simba dau waliopeleka, Chama wameenda kupima karuka kumbe mita 7. Simba kila mita moja wanauza bilioni 100.
Wanauza bilioni 100. Kwa bilioni 700.
Chagamba, yani kama vile tupo kwenye, ukitaka kupanga kwenye gorofa, kwani unapangishwa kwa kupitia nini?
Kwa mita.
Square mita kiasi fulani.
Ndio.
Ndio Simba kila square mita, yani kila mita moja aloruka Chama bilioni 100.
We.
Sasa zile 7. Sasa kuna kampuni moja sitaki kuitaja jina, mpaka sasa hivi wameweka bilioni 50.
Bilioni 700. Bilioni 50.
Bilioni 50, bilioni 500 wameweka.
Wao peke, yani kwenye square mita moja.
Wewe washanunua mita 5. Huyu mbishi
Unajua Miraji ulipoanza kwenye documentary nimekuelewa. Kweli kabisa. Ila huko ulikuwa kwenye viatu.
Chagamba, unajua wale watu wananusa hatari sana ya mbele. Wamekuja kugundua lile goli inawezekana miaka 20 au 30 lisipigwe goli kama lile. Na kama litapigwa goli kama lile, haliwezi kuwa testa kama lile. Kwa sababu hapo bado hatujauza sekunde alizosimama Chama juu.
Hamna ile assist ile. Bado hamjauza.
Sekunde 17 zile zile bado hatujauza.
Zile zile.
Tunauza sasa hivi mita 7, kila mita moja tunauza bilioni 100.
Bilioni 100.
Kwa hiyo Chagamba ni maisha kuchagua.
Yaani fungasha twende fungasha twende 5,000.
Kwa hiyo wao wameuza 5,000. Chagamba maisha yao.
Ndio.
Sisi tunakataa nini? Tuwapangie. Sisi ndo tunauza hivyo na mpaka sasa hivi bilioni 500.
Unahisi kwa nini wao wameamua kuuza 5,000?
So ameona hata Tuisila Kisinda kashafanya sana. Mchezaji wa wenyewe kashafanya sana Tuisila Kisinda. Kwani kafanya mara ngapi kwa beki wetu Onyango?
Onyango
Si nyingi kafanya. Kwa hiyo kawaida yao. Ndio maana ameuza buku tano kama vile unanunua ile mtandao wa kuunganishwa connection.
Kuna mtu mmoja
connection unajua dau la kwanza tano.
Kuna mtu mmoja
kama connection. Sasa sisi bilioni 700 tunahitaji Chagamba. Kila siku, yani kila mita moja. Kila mita moja tunauza bilioni 100. Rais wa FIFA Infantino, umeona, kampigia simu Mohamed Dewji Mo. Kamwambia ili goli nataka liingizwe katika tuzo za dunia.
Miraji ngoja.
Sasa Simba akasemaje, kabla tujaingiza kwenye tuzo la dunia, ili goli tunahitaji kuliuza kwa watu ambao wanaotunza kumbukumbu.
Sawa. Mimi nimeshakuelewa.
Umenielewa? Sasa goli nataka likauza. Yaani Ousmane Dembele kipindi anaenda kuitetea tunzo yake, anamuona Chama kasimama juu sekunde 17. Wewe Chagamba wewe. Maisha kuchagua Chagamba, usiwapangie kwenye furaha yao. Sasa Chagamba sisi unatupangia.
Kuna mtu mmoja aliandika kwenye comment pale baada ya ile video kutangazwa inauzwa. Akasema kama hii video inauzwa 5,000 TRA wangekuwa matajiri. Sijaelewa alimaanisha nini.
Yaani TRA wangekuwa matajiri Chagamba, hivyo Chagamba katika bilioni 700 TRA kodi wanakata bei gani?
Yaani TRA timu alimaanisha.
Subiri basi. Mimi sipo kwenye timu. Mimi nipo wale sasa ambao wanaosimamia haki za kukata makato. Si ndio? Katika bilioni 700 TRA kodi wanakata bei gani?
18, asilimia 18.
Asilimia 18 katika bilioni 700 bei gani? Sasa kwa nini TRA wasio matajiri? Ushanielewa? Sasa ndio goli la Simba linauzwa kila mita moja bilioni 100.
Ila tuache masiara Mira. Jana nimeliona goli la Chama limepostiwa peji moja iko Russia.
Wao wanasema peji moja ipo Russia. Infantino sasa hivi kalieka pale sebleni kwake. Alafu kaeka kwenye ile lugha ya Kiarabu, hadha al-und al-chama. Uchama hadha al-malhaba. Wa malhaba al-ada chama. Fantastic chama. Alhaba. Malhaba chama.
Kiarabu kina fantastic
Infantino achekelea. Anasema the Brazil aliye. Chagamba magoli ya Kibrazili ndio maana uza thamani. Kwa hiyo Chagamba jana Yanga aliongea mada nyingi sana. Mada nyingine Chagamba ushasoma ile mada ya kusema mona, yani kama pendekezo, si ndio? Wamekubali kwanza kama Simba na Yanga ndio kacha, mona tulioachiwa sisi wa Tanzania kwenye soka letu.
Ndio.
Simba na Yanga ndio kioo, si ndio? Sasa kama kuna baadhi ya mambo ambayo yanayofanyika sio mazuri, si ndio? Mona kuna kitu fulani tunaondoa kwenye dabi yetu na kwenye mpira wetu, si ndio? Sasa kwenye maoni baadhi ya watu wanapendekeza, mona Simba na Yanga kwenye mchezo wote wakikutana, iwe mali ya nani? Ya bodi ya ligi na TFF, iwe mali yao, si ndio?
Ndio.
Maana yake weke sheria zao na misingi yao na kanuni zao. Mona kupitia ile michezo. Chagamba mimi sikatai, lakini mimi na wewe tuulizane, huyo bodi ya ligi na TFF hawapangiwi na hivi vilabu viwili?
Ndio.
Hawapangiwi.
Kwamba hivi vilabu si ndio waendeshaji wenyewe.
Sasa bodi ya ligi hawajatangaza uwanja wa mechi Simba na Yanga upo wapi. Wewe umepeleka maoni, haujajibiwa, wewe ushatangaza. Chagamba kesho na kesho kutwa, si ndio? Bodi ya ligi ndo wanamiliki ile dabi, wanahitaji wao kuchagua kiwanja chochote kilichokuwa sahihi kwenda kutupeleka. Chagamba, nini kitatokea kama tarehe 8 watu pale walitaka kuuana? Mechi iligairishwa mara ngapi?
Mara mbili.
Huyu unacheza usichezi. Na kipindi hiko hiyo dabi watu wapo kwenye miliki yao. Wakipeleka bodi ya ligi tunawatafsiria nini na TFF? Tutaenda kuwakagua. Kwanza huyu mshabiki wa Simba huyu. Huyu Yanga huyu.
Yaani kwamba itakuwa na picha mbaya.
Ndio maana Maana anawekea hivi Chagamba, lile tukio la juzi. Chagamba ukilifikiria kiundani, Chagamba lile tukio la juzi, Chagamba lina ushamba mwingi sana na kwenye engo nyingi sana. Chagamba, wapo watu ambao wanaweza kusema mara moja unabeza hivi kwa sababu ni Simba, si ndio? Chagamba, hizo lawama kuna kipindi ukitaka kunyosha lazima uzipokee.
Ndio.
Lazima upokee, lakini ujumbe ufike. Mimi nakutolea mfano mdogo.
Sawa.
Engineer ana cheo gani Yanga?
Rais.
Na cheo chake kingine Yanga? Mwenyekiti.
Mwenyekiti ndio.
Safi sana Chagamba. Tunaelewana vizuri sana Chagamba.
Sawa.
Engineer Afrika na cheo gani?
Rais wa vilabu barani Afrika.
Rais wa vilabu barani Afrika. Chagamba safi sana. Yaani Chagamba, Chagamba leo sijui umekula supu ya Jodari asubuhi. Akili yako imetulia. Umenielewa Chagamba?
Ndio.
Juzi kati kuna mkutano ulifanyika. Umeona, kuzungumzia soka la Afrika kwenye swala la uongozi. Mfano uliotolewa na engineer kupitia video ya mashabiki wa Simba.
Ndio.
Tunakubaliana?
Naikumbuka vizuri.
Kweli sio kweli?
Ni kweli.
Chagamba ikaleta mazagazaga sana ile video.
Mkakataa mno nyinyi.
Umeona? Lakini kuna watu walitetea na ufafanuzi ulikuwa mwingi na mambo yalikuwa mengi sana. Chagamba ile ikafunikwa. Injinia anatembelea vikao vingi sana. Injinia anapata mialiko mingi sana. Injinia kupitia cheo chake Chagamba, sisi tunajivunia awe kiongozi bora kunyosha ukanda wetu wa East Africa. Mambo ya uongozi na baadhi ya vitu vya miayusho miayusho viondoke. Juzi kaongoza yeye jahazi. Juzi kaongoza yeye jahazi watu kwenda kuvalia nguo nje ya uwanja. Mchezo namba 1 East Africa. Yaani sio Tanzania, East Africa.
Dabi namba 5 kwa ubora.
Mchezo namba 1. Kiongozi wa Afrika huyu akienda sehemu za watu anapinga mabadiliko. Umeona? Anakataa unyanyasaji baadhi ya viongozi kupitia mashabiki wao. Anahitaji haki. Chagamba ile si ndio mchezo wetu namba 1, kapata wageni kutoka nchi mbalimbali. Twende tukajifunze katika sehemu ambayo ulotokea wewe, kwa sababu Yanga ndio imemtangaza injinia duniani.
Ndio.
Chama cha soka ndio kimemtangaza injinia duniani. Ligi yetu kuwa bora ndio imemtangaza injinia duniani. Sasa watu wanakuja kwenye kata na mchezo namba 1 barani Afrika au mchezo namba 5 barani Afrika, kwa East Africa namba 1. Twende tukaangalia tabia za nje na tabia za ndani. Wanakuja pale wanamkuta injinia ndo anaongoza jahazi. Na kipindi hiko mimi na wewe hatuna uhakika kwa nini wamekataa kuingia vyumbani, kwa sababu wapo wasimamizi wa mchezo. Ilishawahi kutokea pale Benjamin Mkapa. Yanga Jonas Mkude, usijisaulishe. Yanga waliingia Benjamin Mkapa. Baada ya kuingia Benjamin Mkapa, wakakuta kwenye vyumba vyao kuna hali ambayo ilikuwa sio mzuri. Wasimamizi wa mchezo wakaingia vyumbani wakakuta ni kweli. Si waliwapa eneo?
Ndio. Ndio.
Yanga kwa nini hawajafika kwenye eneo alafu watu wanaosimamia kile kitu kwenda kujithibitishia na kuambia Yanga kaeni hapa? Kwa nini wamejichukulia maamuzi mkononi? Chagamba, je, injinia atapokwenda huko kwenye hiyo mikutano ambayo juzi kati alitumia video ya Simba, umeona, kuhusu swala la viongozi ambao wanaendesha baadhi ya vilabu sio sahihi, si ndio?
Yaani utawala usiokuwa bora.
Je, anaweza kutumia video ya Yanga yeye akiwa mstari wa mbele?
Wewe unaweza?
Na kuuliza wewe, unaniuliza mimi?
Sidhani.
Chagamba, usitetee, yani usiangalie TFF na bodi ya ligi hivi vitu watavizima vipi, kwa sababu wao ndo namba 1 kuvilea hivi vitu. Umeona? Kwa Simba kwa Yanga sio mara ya kwanza, si ndio? Ila hii imepitiliza. Kesho na kesho kutwa watu nguo watavalia Dodoma, mechi itachezwa Benjamin Mkapa, si ndio?
Ndio.
Na watu watavizima na watu watachukulia kawaida na watu watasema hii ilishai kutokea, maana yake tabia itakuwa, si ndio? Achana na huko, twende kwenye cheo cha injinia ambaye huyu Chagamba, dini yangu mimi imenifundisha hivi, kiongozi yoyote, umeona, au yani nazungumzia, ukienda kwenye msikiti tunamzungumzia imamu.
Yeye kama rais na mwenyekiti wa klabu.
Mimi sifati maneno yake tu, dini yangu mimi ndio imenielekeza hivyo. Naanza kwenye tabia yake afu nafuata maneno yake. Nikiona maneno yake mazuri, tabia yake sio mzuri, mimi siswali kwenye huo msikiti. Ndio maana Nabii Ibrahimu baada ya baba yake kuvuka mipaka, Mwenyezi Mungu akamwambia hama hiyo sehemu, lakini wewe mzazi wako mheshimu kama mzazi, lakini hama.
Lakini sio sehemu salama tena.
Kwa sababu gani? Alijua ni tabia ambayo sio mzuri.
Sio maneno.
Sio maneno. Sasa Chagamba ndo tunakuja pale pale. Viongozi wa Simba walihitaji kujiridhisha kwenda kwenye muungano. Kujiridhisha kwenda kwenye muungano wa vilabu barani Afrika. Huyu anatuongoza tabia yake ipo vipi? Wanaijua, ndio maana mpaka leo hawajajiunga. Wamekosea?
Hamjakosea kwa mpango huu hamjakosea.
Wamekosea? Wamekosea?
Hamjakosea.
Hawajakosea kwa sababu wanamjua. Kesho na kesho kutwa wanaweza kutumia ile picha.
Hawezi.
Haya, wageni wangekuwepo pale kutoka sehemu mbalimbali, na yeye ndo anatuwakilisha sisi, na yeye ndo analalamika mabadiliko yanahitajika kwa haraka. Anawaambia nini?
Mfano ule ulioonekana pale.
Anawaambia nini?
Hapa gumu, gumu.
Mimi nakutolea mfano mdogo. Mamelodi Sundowns ya nani?
Ya Motsepe.
Motsepe.
Ambao sasa hivi iko chini ya mwanae.
Muondoe Motsepe, kamwachia mwanae, tunakwenda kwa mwanae, si ndio?
Ndio.
Wanaweza kufanya kitu kama kile?
Sijawahi kusikia labda kwenye kumbukumbu.
Wewe bila hujawahi kusikia. Twende kwenye uhalisia, wanaweza kufanya kitu kama kile. Chagamba, utaratibu ambao wa kunusa hatari, wapo wasimamizi. Jamani, sisi tumefika hapa, lakini nuseni chumba chetu. Yanga walishai kubadilishiwa Benjamin Mkapa tena dabi ya Yanga ya Jonas Mkude. Umesahau? Watu wakajiridhisha kweli humu ndani kuna hali ya hewa hakipo sawa.
Kuna kitu hakiko sawa.
Sasa tokeni hapa, kaeni hapa. Yanga walifika.
Wasimamizi kwenda kujiridhisha. Sasa usipende kuangalia issue ya TFF hiyo, Chagamba ishazoleka. Twende tukaangalie huyu anatuongoza kwenye upande wa vilabu barani Afrika. Mbona mimi nilijua Chagamba kesho yake ningeliona andiko kupitia yeye kwa kitu kilichofanyika pale, maana yake kwenda kuonesha ukubwa wake. Hata lile andiko angeandika kwa Samjo, mimi ningemuelewa. Yaani kukemea tu hata kwa Samjo kitendo kilichofanyika pale. Hatua mwisho, baadhi ya viongozi wa Yanga wanajisifu kwa kitendo walichokifanya. Wanalita jumba la dhahabu.
Wacha.
Jumba letu la dhahabu, na tunaenda kunywia chai pale pale. Kiongozi, mechi imeisha, naingia kwenye tenti kwenda kuwapongeza wachezaji. Hakuwa mstari wa mbele. Kesho na kesho kutwa ataitumia ile picha. Kama dabi za Afrika nyingi miayusho zinakosa ladha kutokana hizi dabi zinachezwa kama ndondo cup, alafu achukue picha ile walofanya wao aweke, afu yeye ipo mstari wa mbele.
Sasa naanza kuelewa kwamba aliwahi kutumia mfano wenu, kwenye jambo ambalo yeye hamkulipenda.
Aliwahi kutumia mfano wetu sisi,
Kwa hiyo ikiwezekana atumie na mfano wake yeye.
Atumie na mfano wake yeye, akiongeza jahazi anaingia kwenye tenti anawapongeza wachezaji wake. Safi. Alafu watu wamuulize yule nani, alafu yeye akemee. Angeweza. Chagamba, viongozi wa Simba wana hii sana. Hilo yani Chagamba, sisi lawama yetu ni moja tu, watetee furaha yetu, lakini kuna baadhi ya vitu wanafanya wewe mwenyewe unaika hapa. Haiwezekani Chagamba si tuongozwe na mtu ambaye huku ana magenge ya kuharibu ladha yetu ya dabi, alafu nyinyi mnatetea. Nendeni kwenye cheo chake. Yani angekuwa na cheo kimoja, angekuwa na cheo kimoja, rais wa Yanga, mwenyekiti wa Yanga, mimi wala nisingemlaumu. Lawama zote mimi ningepeleka kwa TFF na bodi ya ligi, lakini yule ana dhamana ya Afrika mzima na dhamana yake yeye Afrika kuiweka level. Afrika inawekwa level kwenye ile michezo mikubwa ya nchi. Kwenye michezo mikubwa ya nchi yeye ndo mtu mstari wa mbele. Yeye ndo mstari wa mbele, analeta mambo zaidi ya Ndoto Cup.
Lakini Miraji, si kwamba wanafanya chochote ili wapate pointi tatu.
Chagamba anawe
Wanatafuta pointi tatu kwa namna yoyote.
Chagamba, Chagamba, Yanga si katufunga mara ngapi? Mimi kuulize wewe.
Mara nyingi sana hapa nyuma.
Hatukuumia?
Mmeumia.
Tumeumia, si ndio? Wewe umemsikia Simba kaenda kubadilishia nguo Dodoma? Kaenda kubadilishia nguo Morogoro?
Labda ndio maana mlikuwa mnapigwa pigwa.
Chagamba, sikiliza. Wapo wasimamizi wa mchezo ambao ukifika pale kama kuna malalamiko yoyote au unahujumiwa, wao ndo wanatoa haki. Tumecheza mechi Amani na Yanga, si ndio?
Ndio.
Mechi ambayo tulosuluhu, si ndio? Viongozi wa Simba walilalamika kama chumba chetu kina matundu. Umeona? Wale wasimamizi wa mchezo wakaona hapa tukiwalazimisha, tukiwapa ufafanuzi wa haya matundu tutagombana.
Hatutaelewana.
Nyinyi kaeni hapa. Wakakaa hapa, mechi ikachezwa, kesho yake wakatoa ufafanuzi. Haya matundu yalikuwa ya kamera. Umeona? Lakini walikuja watu wa sheria wakasema katika chumba, umeona, cha mgeni au cha mwenyeji hairuhusiwi kufungwa kamera kwa sababu mule mule kuna mbinu za mchezo. Watu wanaweza kutumia kamera kuiba mbinu. Ndio maana tukatoa haya matundu, tulisahau kuziba. Kuna watu walipigwa faini, lakini kuna watu wameridhika, kuna watu hawajaridhika. Si ndio? Sasa hata Yanga walitakiwa wangefika kwanza pale. Alafu wangewasikiliza sasa wasimamizi wa mchezo. Kama kuna sehemu ambayo hakuna Yanga ya kukaa, Yanga wangetoka pale wangeenda kubadilishia nguo kwenye jumba la dhahabu, tungewaelewa. Kama jamani, kwa nini kwa nini hamkuweka sehemu ya ziada?
Yaani kama wangenyimwa eneo. Kwa sababu tulihitaji tubadilishiwe sehemu.
Kwa nini hamkuweka sehemu ya ziada? Maana yake kama hivi vyumba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, Yanga wakae hapa, kwa nini hamkuandaa? Tungewalaumu wao na Yanga wangekuwa na haki kwenda kule.
Kwa hawakuuliza hata eneo la mbadala.
Sasa mimi namuuliza injinia kupitia cheo chake, kwa sababu juzi kati alitumia mifano ya hapa hapa nyumbani, akatumia video zetu sisi mashabiki wa Simba.
Ndio. Akatumia video zenu nyinyi.
Leo hii anaweza akatumia video zake yeye akiongoza msafara. Haya, wangekuja wageni wakina Didier Drogba wangekuwepo pale. Ingekuwa aibu gani? Rais na kanzu lake anaamrisha majeshi kushoto, kulia. Alafu baadaye anakaa na Drogba Uswizi. Afrika tunaharibu dabi zetu kutokana na mazingira. Oya, Chagamba, watu wanakuelewa vipi? Watu wanakuelewa vipi?
Ndio.
Mimi na wewe tuulizane. Sasa Chagamba, yani mimi ninachomuuliza injinia kupitia cheo chake cha kutuongoza sisi, sio kuwaongoza Yanga.
Yaani wewe una dhamana ya kuwaendesha vilabu vyote.
Mimi angewaongoza Yanga maswali haya yote ningewauliza bodi ya ligi, ningewauliza TFF. Lakini mimi nimewavua TFF bodi ya ligi kwa sababu wao hizi tabia wanazijua na wanazilea. Na kwa nini je Yanga hajaogopa? Kwa sababu anajua itakuja faini ya milioni 10. Wewe unavyofikiri chai ya asubuhi ya Yanga waliokunywa gharama yake bei gani?
Pesa ndefu ile.
Mang'ombe wanaochinja gharama yake bei gani?
Pesa ndefu.
Yanga atakimbia faini ya milioni 30.
Haiwezekani.
Watakimbia faini ya milioni 20. Wanajua itakuja faini milioni 10, milioni 20, tunao uwezo wa kulipa. Tunao uwezo wa kulipa.
Wa kulipa.
Yaani kwa kifupi hizi faini
Na TFF bodi ya ligi, Simba na Yanga Chagamba 90% unaweza ukajiridhisha wao ndo wanawaendesha. Kwa sababu kuna matukio ya ajabu yanatokea na viongozi wakubwa tu. Faini inakuja milioni 10, milioni 5. Watu asubuhi wanakunywa chai ya milioni 8. Wana shida kulipa hiyo faini.
Yaani chai milioni 8, faini milioni 10.
Mimi namuuliza maswali kupitia cheo chake. Sisi katuzalilisha.
Sawa Miraji.
Yeye anaweza kutoa huo mfano na akawa mstari wa mbele.
Sawa Miraji. Sawa Miraji, hilo swali lishafika. Kabla beti haijafa pale.
Ndio.
Nataka kuambia kwamba kuna namna kama utabiri wako wa Uingereza unaanza kukamilika hivi.
Chagamba wewe bado janja. Wewe bado janja. Wewe Chagamba wewe mpira unauangalia kwa mihemko.
Kilichotokea jana.
Umeona, au uangalii kwa wakati. Mpira lazima uangalie kwa wakati. Wakati huu, umeona hii timu ipoje? Mimi nilikwambia mwaka huu Arsenal na asilimia kubwa sana, na mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama msimu huu Arsenal sio mabingwa. Na mimi nimekwambia msimu huu kivyovyote Arsenal ni mabingwa, kwa sababu nimeiona Man City. Wewe Chagamba, wewe unasubiri Simba na Yanga ndio uangalie.
Wale mimi nawaangalia kila siku.
Lakini ungeangalia mechi ya jana ya Everton na Man City ndio ungenielewa.
Wale nawaangalia. 3-3.
Acha 3-3, Man City toka kitambo nyuma ipo ovyo.
Chepe chepe.
Chepe chepe. Ndio maana nikakwambia Arsenal kwa hii michezo iliyobaki Man City atoboi.
Chujio.
Umeona? Sasa upo mchezo mmoja anakuja kufungwa.
City.
Subiri utanikumbusha. Mwaka huu mimi ni mtu wa mwisho.
Kuamini kama Arsenal sio bingwa.
Sio mabingwa, lakini ni mtu wa kwanza kuamini Arsenal mabingwa. Kwa sababu mashabiki wa Arsenal washamtukana Arteta kwenye kipindi kigumu, mimi nasimama naye nasema huyu ni bingwa. Ukipindi mashabiki wanamtukana, mimi nasimama naye huyu ni bingwa.
Sema ule naye atelezi.
Na mimi nakwambia kitu kimoja, ukiona nakupa hii tena ya mwisho, nakupa ya mwisho.
Sawa.
Ukiona Arsenal leo kamchukua Atletico Madrid, kaingia finali, Arsenal bingwa wa Champions League.
Wewe hiyo nishaikataa.
Meza.
Anaikataa hiyo.
Nisikilize, narudia tena.
Ndio.
Arsenal finali yake ipo leo.
Leo.
Ukiona Arsenal kamchukua Atletico Madrid leo, kaingia finali kwa njia yoyote, Arsenal mabingwa wapya wa Champions League.
Sawa. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Au